Naenda sajilengwe ndabona baziri mu yabulaya ibane bana isukuma kuwa nayepewa hilo jina Mlongecha hatakuwa na hasira na mtu, na atapewa vitu vingi vya Mola wama, mchawi nini vyote atakuwa na meza meza. Unaona kwenye kunaharibika mama. Tumeenda kupenda Mungu na umasikini, lakini kipindi tutaenda kupata Mungu sio mimi nilisema, Shikoti ndio nilisema. Ndio maana naitwa mchawi, kwa kuwa ukimshauri mtu leo anayezinga hizo nywele kama kicha, wewe mzee ni mchawi wewe.
Na wenyewe pia wanachochea mmomonyoko wa maadili.
Kwa kuwa mimi nimepewa jina Mlongecha, nikienda kubatizwa kwa maji mengi wanapewa Yohana. Kule kwao na Yohana, mimi simjui Yohana kama alikuwa jambazi, kama alikuwa mwizi, mimi nakubali hilo jina Yohana.
Sadi TV.
Sadi TV, in God we trust.
Mtazamaji wa Sadi TV, mimi ni Charles Msambia Elengelela. Bwana, tumekuja hapa maskani kwa kiongozi mzee wa wazee Mizigindi the Strength. Ana majina yake sanifu sana, ukiasikiliza analeta amazing fulani hivi. Kwa hiyo hapa tumemfuata kupiga na story moja mbili tatu kuhusiana hususan na mmomonyoko wa maadili pamoja na baadhi ya mambo ambayo yalikuwa akifanyika awali ambayo ilionekana kuwa mwiko kwa wanawake au kwa wavulana, kwa watoto wadogo, ya hata kwa wale ambao wanaokwenda tohara, lakini sasa hivi anaonekana kama vile ni mambo tu ya kawaida. Hayo masuala na yenyewe yalikuwa ni masuala yapi ambayo yalionekana kuwa mwiko, lakini sasa hivi yanaonekana kwa mambo ya kawaida. Na mmomonyoko wa maadili umekuja kufuatana na nini? Na nini ambacho kinasababisha mmomonyoko kuzidi kushamiri zaidi sana, hasa kwa sisi Wabembe, hasa kwa kabila letu sisi Wabembe kwanza, ambao wanaotoka hapa kambini kuelekea huko Marekani, hata na wa huko huko Marekani na wenyewe inasemekana kwenyewe kunaonekana mmomonyoko wa maadili. Kwa hiyo tumekuja kwake mtoto wa zamani lakini mzee wa sasa. Karibu kiongozi, jitambulishe kwa majina.
Ini nikiwechibwa Nlongecha nti ulwa mwana wishisumbilo alwebiye twambuka. Mena mamuchu utakataka mabatenjile mwana wa dada tiba nibo inimizigindi destoesto chimpido chimproko inyotando masala tambebo yakaba yakekondo na yombe yakayo yakazo.
Okay, asante guest West. Watu wanaokutazama kupitia Sadi TV walitaka kujua vitu ambavyo vilikuwa adimu enzi zile au vitu ambavyo vilikuwa vikipigwa marufuku au vilionekana kuwa mwiko, lakini kwa dakika hizi au kwa siku hizi vinaonekana kuwa vitu vya kawaida. Vilikuwa vitu gani? Watu wanataka kujua.
Asante sana, asante sana. Kwanza nitaanza na neno la Mungu. Tuombe. Baba, wewe ndio mwenye neema, mwenye uweza, uniwezeshe. Umenipa pumzi ya bure, nisiende kutamka kisichofaa. Ninachokitenda na ninachokitamka kiwe katika kinachotoka kwako wewe unayeitwa Mungu usiyebadilika na utabadilika kamwe. Amina.
Amen.
Sasa ninachotaka kuwaambia ni neno moja. La kwanza umesema mmomonyoko wa maadili. Mmomonyoko wa maadili umeletwa na dini ambao ndiyo kanisa, tunasema kanisa ndiyo Mungu. Cha kwanza hicho. Cha pili, Mmomonyoko wa maadili. Tulivyotoka kwetu tumeenda utumwani. Mmomonyoko wa maadili umemomonyekwa na mashirika. Usimpige mtoto fimbo. Mungu anasema usinyime mtoto fimbo. Shirika inasema usimpige mtoto fimbo. Kati ya shirika na Mungu tukubali nani? Tunaenda wapi? Na unapokataa Mungu unaenda wapi? Motoni. Hayo na hiyo ndiyo chanzo cha mmomonyoko wa maadili yetu.
Mhm. Umelitaja kanisa, kanisa limehusikaje hapa?
Kanisa inahusika na mambo mengi, nitayagusa. Imeleta mmomonyoko kwa kuwa sisi bado tunaingia kanisa ambalo linaitwa, mimi nimebatizwa katika kanisa la CEPAC, na Biblia hii nimeipewa na CEPAC,
Mhm. Mm.
nimesomeshwa na CEPAC.
Mm.
Hapo awali ilikuwa naitwa Sepeza,
Mhm.
Communauté Pentecoste au Zaire. Leo inaitwa Communauté Pentecoste au Congo. Hata Burundi ipo inaitwa Sepebu.
Mm.
Na kanisa, ndio maana nimeenda kugusa kanisa. Kanisa zimesema wao ndo wanajua Mungu.
Mhm.
Ukibatizwa unapewa jina. Ulikuwa unaitwa Nlongecha au utaitwa Nlongecha, utaitwa Yohana. Sasa kule kwavo na ba Yohana wakibatizwa nao wanapewa batamuka.
Hapana.
Kwa nini banipe jina Yohana, banipe jina Yeremia, banipe jina Ezekieli? Kwa nini na wao wasiitwe Isube?
Ndio.
Unaona udanganyifu wa haya madini eh? Kwa kuwa akili hatuna, ndio maana tunaenda kusikia urembo leo, kuzinga nywele kama kichaa. Mimi nilivyozaliwa nikiona mtu amezinga nywele nilikuwa nakimbia navunja lupango ya watu.
Akiweka rasta.
Kama ndio rasta mabembe mwashibu chibi.
Wanaziita rasta. Mchinga nywele.
Irasta hicho.
Eh. Ekuojomi.
Ushile.
Mm.
Unaona nywele za wenzako ndo nzuri. Kalole bya ichinga ule. Bila ilipendeza vile.
Mhm.
Na hata ikichuka.
Ya, tuendelee.
Benu batana tutumwikichana Mungu tumwikichana bubi. Kanisa ile mwikichana bubi. Kanisa ile mwikichana bubi.
Mhm.
Kanisa ile mwikichana bubi bili ota ngungwa wanatenda. Hapo penye nimesema mimi naitwa Nlongecha. Baba yangu na mama yangu wameenda kunizala kwa roho moja, kwa nia moja. Napewa jina Nlongecha. Ndio mwenye atatengeneza familia, maana ya jina hilo. Kwa kuwa anayepewa hilo jina Nlongecha hatakuwa na hasira na mtu,
Mm.
na atapewa vitu vingi vya Mola wangu, mchawi nini vyote atakuwa na meza meza. Ndio maana naitwa mchawi, kwa kuwa ukimshauri mtu leo anayezinga hizo nywele kama kicha, wewe mzee ni mchawi wewe.
Mm.
Elengelela siiti mchawi, lakini nashukuru kwa kuwa wani hivi.
Na
Hawezi utaenda kuiba kwa mchawi.
sawa.
Kwa hiyo umesema kwamba kanisa na wenyewe baada ya kuonekana kubadili majina ya watu na wenyewe pia wanachochea mmomonyoko wa maadili.
Kwa kuwa mimi nimepewa jina Longeche, nikienda kubatizwa kwa maji mengi wanapewa Yohana. Kule kwao na Yohana, mimi simjui Yohana kama alikuwa jambazi, kama alikuwa mwizi, mimi nakubali hilo jina Yohana.
Okay, MIZIGINDI. Kwa hiyo tuseme kwamba makanisa yakifungwa maadili yatabaki kuwa mazuri.
Yatabaki kuwa mazuri, na naamini kwa jina la Mungu na sita hapa bure. Nasema na Waroma 9:1, nasema kanisa zote zitarudi kwao, na sio mimi, hata Rais Mobutu alishuhudia hicho. Tukuzunga na lantikite, tutarudi kwenye asili na tamaduni zetu.
Wewe unasali kwenye dini gani?
Mimi inaweza nikakwambia sina dini yeyote hii, nataka niende naenda, iwe Romani, iwe Waislamu, iwe nini, yote naenda ili nifurahishe moyo wangu, lakini dini hawezi ikanifundisha Mungu. Nimezaliwa na Mungu,
Ushawahi kuhudhuria kwenye mikutano ya hafla au mikutano?
nimeshawahi hata kuhubiri na ubiri.
Wako na wahubiri wasio wanabatiza watoto majina au
Wasio wanawapo watoto majina ya upotofu kwa wasimamia asili, kwa kuwa Mungu ni asili.
wasimamie nini zaidi?
Biblia ninayo ndio hii hapa. Mungu sikia mtu akitumia lugha yake na nsamia. Kama nasema dibaji ya kwanza ndio hii hapa. Dibaji ya Mungu ni asili. Ukisema naolewa na Yesu unakosea, wewe sio mcha Mungu. Yesu alioa na wewe unasema naolewa na Yesu. Mimi nilikuwa kukifungo, Mungu anasema nisije nikakutana na wewe mme wangu. Mungu anasema Roho anakuja sesire transforo nire transparatize. Hata imeandikwa wapi?
Okay, MIZIGINDI safi sana. Kwa hiyo umekwenda kuwashtuma kanisa kwamba yanapelekea mmomonyoko wa maadili.
Imeenda kupelekea mmomonyoko wa maadili. Makanisa ndio yanatupotosha, makanisa yanatupotosha kwa kuwa akisema makanisa hayana upendo. Angalia kambini, makanisa ni 4553. Yote yanatoka wapi? Na Biblia ni ile ile moja, sio maanguko hayo. Yesu ni upendo.
Lakini pia wanafundisha upendo.
Angalia, wanafundisha upendo wa mdomoni. Sigara yangu hii inaweza ikavuta watu 30, lakini soda hii mwachie kunywa, mwachie mchungaji mwenzako hata itumie. Kama nadanganya, twende kanisani pale ni kununulie soda tu, twendeni pale uone.
Kwa hiyo tatizo waaminiani.
Hawaaminiani, hao ndo wana wachawi, hao ndo hawana hata akili kabisa ya Mungu.
Unataka kusema wavuta sigara ni wana upendo kuliko wao?
Ina maana wanywaji wa pombe wanaweka pegi. Tuligombana jana, basi wewe asende ndo linianza wewe. Ulionaje lengelele? Lakini wewe ubi wa lulu bila nobu. No, tata kachila tata. Nyatwa asende. Isha nzinga on. Nzinga ndio ile chupa hii. Ku.
Inawekwa hapo.
Toto phantom. Msamaha hapo hapo. Na tunaanza kata kama wasamehe bene bene, kama bene bene bungoshi walokwa umemsamehe. Kat. Eta. Tunaona wana wewe tata. Tuna bi amd, tuna bi amd. Leshileta. Hata mana ni da. Namani toshi.
Yanaishia hapo.
Yanaisha na yata hayata kuwepo tena.
Lakini pasteri na pasteri, kama pasteri ndo nani katika lugha yetu hii, wanasema lugha ya hapo bageni, pasteri eti msimamizi ni buchibe ni mchungaji ni wanafiki. Naangalia jinsi wanavyotengana tengana. Soma Yakobo 4:1 anasema namna gani? Vita vyatoka wapi na mapigano yaliyomo kati yenu yanatoka wapi? Si humo humo katika tamaa zenu mfanyazo vita na kupigana, wala hamuwezi kupata, kwa sababu mnaomba vibaya, wala mjui kuomba. Lakini kukuta ugali wangu mcha Mungu anani, Bwana Yesu, unajua mkono huu ugali ufikie hapo, umekuwa mdogo, ungefikia hapa. Kwangu mimi hautakula. Ukifika hapa nimesha vifanya. Kwa naomba vile nafumba macho nikatoa ile hotpot pa. Nikaichukulia hotpot nyingine. Kuja kufunua mko bure. Unaomba nini? Kwenda tutafute neno kuomba katika lugha.
Kuomba.
Kuomba ni Kiswahili. Mmerembe unaona eto yoe mwana yoshire nayo. Ere ni hoetwa. Ere ni mitangalo.
Ay, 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 ay.
Tatu kachire mama. Oho na eto yoshie yoshie. Na akambi ni toresha. Mbakasiete.
Shati.
Cheteyo. Elarangi cheteyo. Nina onda ni ulo arusi batenda nina wata yabule amatao ni mugambe. Lakini uki nana eweyo sisoni tenda muneno ngeri yame eri ya malunge sasa sisi yolo nawe nalumbakae siyete. Sasa kwa jina la Yesu Baba, chakula hiki kiingie mdomoni, wanatocha niro nisimubariki, umubariki wewe. Kinachoenda kupandwa ndicho kinaenda kubarikiwa siku ya kupandwa. Ndio maana sherehe tunaweza tunazifanya nini? Tunaenda kuzitafakari tafakari tofauti. Oh, Pentekoste, ufufuo wa Yesu, oh, Pasaka, kifo cha Yesu cha wapi? Yesu amekula Pasaka hajafa. Na Pasaka limetoka katika neno la kusema ambalo limetoka katika neno la Kiingereza Passover. Maana yake kuvuka. Passover. Kuvuka. Haleluya.
Amina. That's Miziki.
Jimpe chimproko mwana wa Levi ya Bwambuka mtoa sunguri sumbiro mwana wesi sumbiro majira. Oh tata mchungaji, karibu. Nimesema umelala, amka.
Okay.
Mambo yamekuja.
Kaa chini kidogo tu.
Mambo yamekuja. Mchungaji karibu baba.
Okay, mtazamaji, nafikiri
Hebu kaa pale. Mama, sogeza hicho kitu. Sogeza hicho. Haleluya. Haleluya. Tumsifu Yesu.
mnampata vizuri Mzee Mizigindi Destwest, ambapo amekwenda kuzungumza kuhusiana na makanisa kwamba katika makanisa ndiko ambako kunakoongoza watu ambao wana mabaya pia yanapotosha sana maadili.
Yanapotosha sana, yanapotosha sana.
Hivyo na uhakika mchungaji anaweza akamwozesha mtoto wake mali kubwa kupita kiasi, sababu nasema huko
Wachungaji kwanza ndio walevi wa kwanza, na mchungaji akikataa kwamba yeye sio mlevi, ndoka maana yake nini?
pombe
Ndoka
pombe.
ali anakula. Aizuru kwangu uko chini, utajiri au masikini.
Okay, amina.
Haleluya. Yo. Zimua. Haleluya. Haleluya.
Upendo.
Amani. Unaona? Lakini wachungaji akipewa vile sinacho ni uta. Sinacho ni utamanga na bino nisimu uyawa eta awa isesube nisimunda ni yesube osira nisimibilela bitabo na bino na binda bitabo.
Ay, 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 ay. Kwa kweli Mizigindi leo tumemtembelea na kweli tumeona vituko vingi sana, ila ndani yake kuna ukweli yeah. Wachungaji mtakwenda kutunyoshea vizuri hapa. Ni kweli mchungaji mwenzio akikuletea soda akikata kidogo akakwambia umalizie, kweli waga mnakimbia.
Washenda bitabo sicho. Washenda bitabo sicho ni alienda alipita huku.
Kwa hiyo ni mengi sana. Wanasema kwamba mchungaji anahusika kwa njoka. Njoka maana yake nini?
Njoka ni pombe, njoka ni pombe.
Kwa hiyo wenyewe wanatumia pombe.
Kwa ukiomba njoka kwa mtoto wako unataka nini? Unyweshi watu pombe. Na kama wewe ni mchungaji, sitaki huko muombe pombe. Mtoto wangu olewe 100,000.
Lakini kuna baadhi ya makanisa waga wazungumzie sana zaidi watu ambao wanaotumia kileo.
Hakuna makanisa wala misikiti ilikuwa ya zamani. Misikiti kwanza ilikuwa ya zamani, na misikiti ya leo wote ni walevi wote, vilinipitia.
Kwa na ushapita humo.
Amen. Ebechuto Mungu atuabisa bisamba kala wane mwana ale shei nasomeshe na vitabu kuku binakola misikiti mpaka nakole etabu emochibwa alabadili ni walache Mungu tena emonaka iye era bakivuni ya Baislamu ne iyakane yabo yakane yeteywa wanasobene tolo sakani ula ne ake etabe kubuchi bwalo nochingirira.
Yatosha. Sasa mbona misikiti huko hivyo na wabeti vita.
Ora wana hiwa sasa wangena bashitende bope ali nyakiwa eti ali sendi wachuiwa ali ali bono sidali mwana wa nkuwa sumani ali o aketa wakatena mwana wa nkwa sumani akatena mwana wa mama Adija mama Yasini.
Haya bwana, Mizigindi tumetoka huko, twende sasa kwenye upande mwingine ambako tuzungumze kwanza vitu ambavyo vilikuwa vipo mwiko kwa sisi watu ambao tusi kabila la Wabembe ambao vilikuwa mwiko kufanyika, lakini dakika siku hizi vinafanyika.
Mwiko ilikuwa hivi, mtoto mdogo mai mana no ndio chile kopo mana ono ni wa sasa ni bana konyo unako ndilo lusuku mwitombo bene onanya ndo nale chuilo o akimula yole era akimu lakini sote sangana no lusuku no nenda sajirengwe ndio bana baziru mu yabulaya ibane bana isukumi. Unaona kwenye kunaharibika mama. Tumeenda kupenda Mungu na umasikini, lakini kipindi tutaenda kupata Mungu sio mimi nilisema, Shikoti ndio nilisema. Kipindi mtaenda kupata pesa amutamjua Mungu. Mungu ashimuchiliwe mauta numba uyumba. Yesu alimuchilana uyumba. Ibe Yesu ashikira butamanga. Uyumba. Osota uyumba longe. Acho kanake.
Unalenga sana vyumba vya maombi.
Wote hao ni wafumu. Ese sire tronso mondo fara nire hise chore sete hosafa.
Roho
Haleluya.
roho
Walipojazwa na Roho wa Mungu siku ya Pentekoste, kila mtu alisikia kwa lugha yake.
mwaline.
Kama Mrundi alikuwepo, alisikia kwa lugha yake. Kama Mbembe alikuwepo, alisikia kwa lugha yake. Kama Nyarwanda alikuwepo, alisikia kwa lugha yake. Lakini leo unasema Kiingereza kisichoingia hata ukisikia hata wazungu kuangalia kile Kiingereza, ni pepo chafu. Pepo chafu.
Lakini kwa nini zinakimbiza pepo zingine?
Pepo ni lazima endapo anapoenda kuituma yeye sanajua jinsi atafanya. Si kama hawa upako wa mafuta Dar es Salaam, akienda ule mshware
Kwa
anaenda pepo. Ukiona tena mshware unaenda hivi, ina maana pepo anazituliza, anajua mwenyewe.
Kwa nataka kumaanisha hata wao ambao wana vyumba vya maombi huwa wanatupa pepo.
Ni wafumo wanatupa pepo tena nazitoa. Nina huo uhakika na Waroma 9:1 nasema sitaenda kutamka bure, kwa kuwa pumuzi nimepewa ya bure, na sitaenda kushuhudia neno la bure.
Okay, mtazamaji wa Sadi TV. Mambo ni mengi sana ambayo anatakiwa kuzungumziwa, lakini muda wetu ni mchache. Kwa hiyo Mizigindi, kwa maneno yako ya mwisho tu, ni nini ambacho ungetaka kueleza watu ambao wanaokufuatilia dakika hii kupitia Sadi TV, watu wa makanisa, watoto wadogo ambao tayari wamekwishaanza mambo yao yale ya vitu kama hivyo, wachungaji ambao wana upendo, makanisa yamekwisha kuwa mengi sana, vitu kama hivyo, waambie kitu, nena ili waweze kukuelewa.
Wao hata tuseme kwa kuwa wanapenda kula. Makanisa ya leo ukienda kumwambia Bwana tumfate Mungu, hawatakukubali, kwa kuwa shetani tayari ameshawaingilia. Ukimuuliza mchungaji shetani ni nani au Mungu ni nani, hata kujibu Mungu tutashinda nini? Na nini? Shetani ni nini? Mungu tena ni nini? Kama amekataa, andiko zipo hapa. Ndio maana nimesema Yakobo 4:1, usije kwangu kaombea ugali wangu umeshakuwa mezani. Kama unataka kuomba, twende shambani uombee chakula cha maboga yenyewe ninapanda kule yawe mengi. Lakini ukija kwangu kuombea chakula hapa, toshije notumba. Kuoa wake wawili ni dhambi. Ukoo wa Yesu Kristo mwana wa Daudi, Mathayo 1. Akampiana fulani, akampiana fulani, akampiana. Yesu mwenyewe amezaliwa katika ukoo wa nani? Wa kupyanwa. Bikira Mariamu alizaa watoto 7. Mbona watoto 7 hawajulikani? Yesu mwenyewe ndiye anajulikana. Kwa nini? Na kilichozaliwa kwa roho ni roho, na kilichozaliwa kwa mwili ni mwili. Kazaliwa kama mwanadamu. Ina maana wakunga walikuwepo, lakini unaenda kusema eti alizaliwa katika hori la ng'ombe. Neno hori ni beach. Beach. Unajua beach? Hori maana yake ni beach. Kazaliwa ziwani. A'udhu billahi minash shaitani rajim. Astaghfirullah. Wanasema Waarabu ndugu zake. Astaghfirullah. Kwa kuwa Israeli na Waarabu ni kama mbembe na nleka. Haleluya.
Amen.
Na haleluya. Tusimsifu asiyekuwa na damu yetu. Mwisraeli alikuja hapa akatupora pesa. Ulipata nini? Ulipata nini? Ukigusa bendera utapata hela. Ulipata ngapi?
Yes,
Dada ulipata ngapi? Huyu alikuwepo. Ulikuwa nilikwambia wewe unasukwa hivi vinywele vya bandia. Angalia nywele ya bandia eti nimependeza, umependeza nini? Kakingali kalezi kanaenda kuolewa, kamesha kuwa na mtoto. Huyo mtoto wako hata fikisha miaka 40. Mtoto wako akifikisha miaka mingi ni 20 na anakufa.
Eti nalokelwa. Mbegu yako ilikuwa bado haijakomaa. Mbafu mjinga. Ile methali anasema ukimshauri mjinga atakutukana. Methali 9:1-16 hii. A'udhu billahi minash shaitani rajim. Kulu ala Muhammad asilam. Allahu akbar. Kote ipo. Mcha Mungu habagui. Mkatolika ana Mungu. Uliza sasa Protestant maana yake nini? Ukimuuliza mchungaji dhambi ni nini? Dhambi ndio wale etaza ndio ala ikele mwana. Kwanza emiyeka mebembe yali oso. Awe elengerela kata ni ekebe tata. Ina maana taona nibo leo ni sawa, njoo nikwambie habari.
Kunongeza.
Ndio maana naitwa masala mie. Masala kalebu to ana. O yeke masala. Ndio na masala. Abe iboto. Mbende mbondo. Kama ni motende masala le to an. Ai ni yensa yekimi na ni ai. Wao wao kutu. Mtoto na masala au ikiwa na masala. Itabidi butu. Na kinachotaka niseme kuhusu kanisa za leo. Tulikataa wera nsoni kipindi tunaimba kwaya sisi. Tulikuwa tunaimba kwaya tunasimama hivi. Tumeona bile nchiko. Msi hukum ili msi hukum. Hapa ni tena mule nchiko. Lakini leo siku kiduku cha Yesu, kiduku cha Yesu, kiduku cha Yesu. Na zamani sepaka kikuona unatikisa hivi tu, unatengwa. Waliochangia watu kuwa wapagani ni makanisa. Sepaka alikuwa uhusiani na maombi. Roma ilikuwa uhusiani na maombi. Mimi nimebatizwa katika Pentecost Swedish ambapo ilikuwa inaitwa Sepeza Congo, leo inaitwa CEPAC, Communauté Pentecoste au Congo. Ilikuwa inaitwa Communauté Pentecoste au Zaire. Nimefundishwa sana agronomy, nimesoma kutokana na CEPAC hiyo hiyo. Tulikuwa ukikuta tu unaangalia wacheza muziki unatengwa. Leo tena wacheza muziki bawela nsoni ndio marafiki wa makanisa kwa leo. Biblia imeandikwa isiuzwe, neno la Bwana lisiu.
Isiuzwe.
Ndio maana wafalme wanasema ole wao wanaopenda uchungaji kwa ajili ya kuvimbisha matumbo yao. Ole ole
Wow. Wow.
ole ni halali hiyo. Ukipewa ole na baba yako. Lakini kwa leo hata ukipewa ole huyu, hata ukipewa ole yeke weki akiangalia hivi tu hivi kitu yako mweupe akizungusha maji weki, ina maana hatuna upendo. Upendo umebaki kwa wavuta sigara, wanywaji wa pombe, ndio watu wa Mungu. Lakini makanisa hayo yote inaenda kwa ajili ya kuvimbisha tumbo zao, ndio maana wanaenda wanamomonyoka momonyoka, hawajui msamaha. Shemeji na shemeji wakichangia kanisa ikigawanyika, watakufa hivyo hivyo bila kuonana. Watu bila la shetani wajini kolo habari
Okay, imetosha. Haya bwana, tumepata elimu ya kutosha. Wanasema eti kwamba inaandikwa isiuzwe. Kwa hiyo
isiuze. Na leo
lakini leo inafanywaje? Inauzwa.
twende kurekodi. Ukinunua kanda weka mchango 50,000. Imeandikwa wapi? Yesu alipoenda Galilaya aliwaambia watu eti mnikutanie huko mnanichangia hela.
Neno la Mungu hilo. Kwa hiyo mtazamaji, alikuwa ni mengi, ila tumeishia kwanza hapo. Alikuwa na mimi Samuel Ngelea nikiwa na
Mizigindi destress chimpigo chimproko yotando masala tambe we akabe yake ekono na yobe alwabi yetu ambuka ikatarojo.
Haya. Asante sana. Bye bye. Alamsiki.
Asante.